Replace ya wale kati ya mmoja wao kati ya wale pale, ikiwezekana hata wote inawezekana, ila inategemea unapata mchezaji wa aina gani. Kama atampata huyo Cesar Manzoki ambaye wanamtaka, itakuwa ni ingizo jipya ambao ni bora zaidi kwa upande wa Simba Sports, kwa upande wa pale striker pale mbele. Umeona? Lakini yote kwa yote mwalimu nasikia nilivyosema tu kwamba nasikia wote wawili sijui hataki, sijui ataka replace ya mtu mmoja, sijaelewa. Kama utamwacha Mugalu na Manzoki sawa, wote utajua hapo hapo mwenyewe. Ukimwacha Mugalu, Manzoki na Boko haya, ukimwacha Mugalu nani Manzoki, Kagere na wote sasa ni yeye mwalimu ndo anamba yeye, mwisho siku yeye ndo anakaa na timu kambini na yeye ndo anaangalia na yeye ndo kaangalia labda kuna vigezo vyake kaona huyu Mugalu hawezi kufiti au Kagere hawezi kufiti, umeona? Maana kila kocha anakuja mfumo wake unategemea mchezaji na anakuja anaangalia na mchezaji, kwa mchezaji huyu ambaye wewe umkubali au kocha alopita kwa mpangi, yeye anakuja ndo anakuwa chaguo lake namba moja kulingana na mfumo wa kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hayo yote nadhani kama amempendekeza Mugalu abaki, ni pendekezo lake. Inategemea na nini anachotaka mwenyewe. Anakuambia yeye ni muumini wa mpira wa kasi wa kushambulia na hataki mtu akae na mpira. Kwa hiyo inategemea kakiona kitu gani kwa Mugalu. Kwa hiyo yote kwa yote tumwachie yeye, yeye ndo atakayeamua.
Naam, hii ni Sports Code ya talenttv. Kumbuka tulikuwa na Sadiki, ni miongoni mwa wachambuzi, lakini pia mwite wa mdau wa michezo ambaye pia nakuja kwa kasi sana. Hii ni talenttv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nyuma ya kamera yupo Edo Boy, mic imeshikwa na Ami Ali Swale. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mimi sina la ziada. Let me sign out. Ciao.